Nderitu, na kwa wale ambao hawanifahamu, mimi ni student pastor pale katika Adventist University of Central Africa, iko Kigali, Rwanda. Na wale ambao wako na watoto ambao wamesoma, wamemaliza form 4, the best university kupeleka watoto wako ni hapo. Mimi nimekaa hapo kwa huu muda ambao nimekaa hapo, nimeona kwamba it is the best university. Sipigii debe, lakini najaribu kujali huyo mtoto wako. Kama unataka mtoto wako akaweze kukaa na tabia ambayo ni nzuri, mimi sijawahi ona. In fact niliambia one of my colleagues, nikamwambia, hebu angalia wasichana ambao wako hapa. Wasichana ambao tunajua hiyo age ya wasichana wanakimbia siku ya on Wednesdays na Fridays kienda Vespers, wanakimbia. Msichana anakaa peke yake kwa hostels ambazo ni za huko nje, na wakati imefika Wednesdays, wakati wa Vespers, anakimbia kwenda. Lakini tunapoenda hapa KU, wale ambao wamefika KU, what happens on Wednesdays and Fridays? What happens? And especially wakati wamepata help, unafikiri unaweza wapata? Kumejaa hiyo area, kumejaa nini? Clubs. Clubs zimejaa hiyo area. Hata kama mtoto wako alienda akiwa mzuri. Na ndiyo maana tunaambiwa tuweze kupatia watoto wetu masomo ambayo ni mazuri. Kama kuna kitu unachoweza kupatia mtoto wako ni masomo, ni elimu bora. Na elimu bora sio ati alipatikana hapa UON, unafikiria hiyo ndiyo elimu bora. Utashangaa hawa wasichana ambao unaona wakiimbisha hapa, I'm so sure, I don't know, sijui. Lakini most of those people ambao utaona wakiwa youths wakisimama hapa mbele, niambie kama hakusomea shule ya Kiadventista, niambie kama hajasomea, that is high school, primary ama university. Kuna probability. Nimekosea? Ninakosea? Most of them wanabaki na hiyo imani na wanabaki na tabia nzuri sana ambao huwa inafunzwa huko. Mimi nilisomea high school, nilisomea shule inaitwa iko hapa Ukambani, Mutitu. High school nilisomea huko mimi, Mutitu. And in most cases wale ambao wamesomea katika hizo shule wanakaa vizuri. Hata wewe ukiwa mzazi unajua kwamba mtoto wako ako kanisani. Kwa hivyo peleka mtoto wako huko. Kama unataka atafika aje huko, wewe niulize. Kuna other courses, sio theology peke yake iko huko. So many other courses. Kuna za technology, kuna IT, kuna business, kuna nursing, kuna medicine. All those courses zote, zote, zote ambazo ziko katika universities. Na the fees ziko cheap ambao huwezi amini. Hautasumbuka kushinda ukifanya michango, kuchukua loan ndio mtoto asome, you won't. Na mtoto atasoma vizuri sana. Unajua Rwanda is a country that is growing so fast. In fact, tusipochunga itashinda nchi yetu ya Kenya. Itairuka kwa sababu ya corruption ambayo iko hapa. We don't have corruption in that country. It's not there. In fact, it's almost at zero. Iko almost at zero corruption. So utajua kwamba degree mtoto wako atapata pale ni degree ya ukweli. Zingine hapa wananunua. Si tunajua hapa? Si mnajua? Ama hamjui? Some of them they don't study. Lakini anajua venye atafanya fanya lecturer na apate grade zake. Yes, azipate. But I won't tell you, ukipeleka mtoto wako pale you'll be sure of chenye alipata ni chake. Kwa hivyo utaniona kifika kwa hayo. Niko na familia kubwa sana ambao mliiona hapa. Si mliona? Watoto wangapi? Hebu asimame tu aweze kwa hivyo. Hao watoto wote ambao ni wangu. Hebu simameni. Charlene, Pendo, Prit, wako wapi? Hebu simameni. Simameni. Hamsimami. Abigail, uko wapi? Yes, I have 7 of them. 7 of them. Thank you so much. Kaeni chini. Asante. Hawa watoto ni wangu, nashukuru Mungu sana kwao. Nataka tukaweze kuzungumza. Elda iko wapi saa? Iko wapi? Iko wapi saa? Nimejitolea. Unione Elda, I'll provide hiyo saa next time ikikuja, ni mimi nitanunua hiyo saa. Yes, unitafutie hiyo saa, ni pesa ngapi tutakutana na wewe, nitanunua. Nikikuja siku nyingine ikae pale ndio mtu asiweze kupitisha masaa. Najua masaa yameenda sana na si ningetaka kuwaweka hapa. Nichukue muda wa dakika ngapi? Nipewe. Youth ndio hawapendi mahubiri marefu.
Nichukue muda mrefu, nichukue muda kiasi gani? How many minutes do you want me to stand here? 10 minutes? 20? 30? Akiniongoza 2 hours ni sawa? Okay, my sermon ambao nilikuwa nime prepare, it can go up to 1 hour. Lakini sitaki ifike hapo, nitaifupisha. Nitaifupisha. Na wale ambao wako na bulletin, pole kwa sababu tuliandika vibaya, si 22 chapter, sio chapter 22 but 21. So unaweza change, eh? You can change. It's not 21. Sorry, it's not 22 but 21. Ilikuwa imeandikwa Genesis chapter 22 verse 16 to 18, lakini unaweza ibadilisha ikuwe ni 21, chapter 21. Lakini kama ungesoma pale juu uone theme, uone topic, it's about Ishmael, ungejua vizuri sana ni chapter 21. Ungeiona vizuri sana hapo ni chapter 21. Kwa hivyo ibadilishe. Nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu tumekuwa na wengine hapa. Nimeona sura nyingi sana hapa kwa wiki nzima. Wewe ambao umejitolea ukaja hapa siku 10. Jana zilifika siku 10 na leo ikiwa ni siku ambayo tuna crown the 10 days. Nashukuru Mungu sana kwako wewe ambao ulichukua huo muda. Mungu akaweze kukubariki. It is not in vain. It is not in vain that you are here for 10 days. Mungu ambaye tuliona, there was a day. Is it the second day? It was the second day or the third day? Can't remember well. Lakini unaweza kukumbuka. We said that ahadi ambazo Yesu anatufanyia sio kama mwanadamu mwingine. It's not like your boyfriend ambaye alikuahidi kitu na hakufanya. It's not like your girlfriend ambaye alikudanganya, she lied to you. It's not like your husband, si kama mume wako, si kama mke wako, si kama huyo rafiki yako ambaye mko naye kazini, who promised and never gave. Si kama politicians ambao walitudanganya, wakatudanganya 2022 na sasa hawako, wako karibu kuja next year, wako karibu kuja. It's not, Mungu wetu si kama hao politicians. He's not like them. Lakini Mungu wetu ahadi zake ni za ukweli, akiahidi atakupa, ni kweli atakupa. Kwa hivyo ahadi, Mungu alisema kwamba tukibisha mlango, tukiomba atafanya nini? Atatufungulia. Na tukiomba atafanya nini? Atasikia maombi yetu na atatujibu. Kwa hivyo huyu Mungu ataweza kutujibu. Nataka tukaweza kusimama zote. Tusimame. Tusimame. Na yule msichana tuliyekuwa naye hapa mbele akaweza kuwa tayari atusomee hili fungu. So, zote tukaweza kusimama na uchukue Biblia yako. Chukua Biblia yako. Shika Biblia yako kwa mikono yote mbili. Yes. Fungua Genesis. Genesis chapter 21. Tusome verse. Ulisoma verse gani? Ulisoma 16. Usome 16, 17 and 18. Na zote kila mtu kwa Biblia yake, kwa version yake akaweze kufuata. Soma.
Then she went and sat down.
Yes, zote. Sorry. Zote tuko hapo. Kuna mtu ambaye hajafungua? Yes, kunao ambao nasikia makaratasi. Kunao. Genesis iko wapi? Kitabu gani? Ni gani iko before Genesis, iko after kitabu gani? It is the very first book of the Bible. Yes, kuna mtu anaweza kuwa anatafuta Genesis hapo katikati. Genesis imeanza. Ndiyo ya kwanza. Haya, soma 16, 17 and 18 of 21.
Verse 16.
Yes.
Then she went and sat down over against him a good way off, about the distance of a bowshot. For she said, "Let me not look upon the death of the child." And as she sat over against him, the child lifted up his voice and wept. Verse 17. And God heard the voice of the lad, and the angel of God called to Hagar from heaven and said to her, "What troubles you, Hagar? Fear not, for God has heard the voice of the lad where he is." Verse 18. Arise, lift up the lad, and hold him fast with your hand, for I will make him a great nation.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asanti kwa sababu ya neno lako. Tunakuomba ukaweze kunena nasi, ukaweze kuzungumza nasi, ukaweze kunitumia ili Baba yote ambayo utakayosema, utakayozungumza hapa mbele akaweze kusaidia wana wako. Asanti kwa kusikia maombi yetu katika Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Asanti. Thank you so much. This passage or this chapter, It is introducing us to this topic ambayo nilichagua, ambayo imesema nini? What is our topic? Inasema nini? The Lord who hears the Ishmaels. The Lord who hears the Ishmaels. So this chapter is introducing us to this lady. Huyu msichana mmoja ambaye tunayemfahamu, tunamjua vizuri sana, ambaye anaitwa nani? Anaitwa Ishmael. No, Hagar, sorry. Anaitwa Hagar. Hagar alikuwa ndiye nani? Hagar alikuwa ni nani? Ako na sifa moja ambayo tunayojua. Hagar alikuwa ni nani? Alikuwa mjakazi wa nani? Walikuwa mjakazi wa nani? Alikuwa ni mjakazi wa Sara ama wa Ibrahimu?
Ibrahim.
Yes? Alikuwa mjakazi wa Sara ama wa Ibrahimu? Wasichana huwa wanapewa kazi na nani? Ni wamama, ni mama wa nyumba ama ni baba wa nyumba hutafuta msichana wa kazi? Ni nani? Ni mama wa nyumba. So alikuwa ni mjakazi wa nani? Alikuwa ni mjakazi wa Sarai. So this chapter it is coming with truths, so many of them, ambazo inatuambia one of it ni kwamba Mungu huweza kusikia. God hears. God hears the cry of the forgotten. Mungu huweza kusikia maombi ama kilio cha waliosahaulika. The rejected, the rejected ni akina nani hawa? Ambao wamefanya nini? Wamekataliwa. Exactly. God hears the prayers of the forgotten, the rejected and the desperate. Wale ambao wako desperate, wale ambao kwamba wamesikia wamepoteza tumaini. Wamepoteza tumaini. Kwa hivyo Mungu husikia maombi ya hawa wote. This chapter inatupatia historia ama story kidogo ambayo ni familia ya Abrahamu na mke wake Sarai na mjakazi wao ambaye ni Hagar na mtoto ambaye anazaliwa katika hiyo familia anaitwa nani? Anaitwa Ishmael. So hawa watu they were pushed into margins. They were pushed to the margins, cast out, wakafukuzwa, wakaenda mpaka katika nini? Wilderness. Wilderness. Walifukuzwa wakaenda mpaka jangwa. Inaitwa nani? Inaitwaje hii jangwa? Tutasikia, tutajua hili jangwa. Kwa hivyo this passage reveals a God who hears cries that others ignore, or God who listens to even a society that turns away. Wakati mwingine unaweza kuwa umeachiliwa. Kwa hivyo we are going to look unto this passage na tuweze kujifundisha about this topic ambayo inasema that we have a God who hears the Ishmaels. Tunataka kuanza hivi. Abrahamu alipokea ahadi ya Mungu kwamba atapata mtoto. Akaambiwa kwamba utapata mtoto. Ni nyakati zile alizokuwa anapata mtoto. Alipokuwa anapata hii ahadi, alikuwa ameketi chini mahali. Abrahamu akiwa ameketi chini, alikuwa anapunga hewa. Biblia inasema kwamba it was in the evening. Na wakati alipokuwa amekaa, akaona wanaume wakipita. Akafanya nini? Akawaalika. Akawaalika. Wanaume walikuwa wakipita pale. To assume this, ilikuwa ni kama saa zingine nikisoma Biblia hii passage na jaribu kuassume Abrahamu alikuwa amekaa in a compound that was so open, exactly like our church. Ilikuwa so open such that you are able to see anyone passing pale kwa barabara. You are able to see. Abrahamu alipokuwa na ilikuwa ni tabia yake. Ilikuwa ni tabia yake. Biblia inasema kwamba tabia ya Ibrahimu alikuwa ni kufanya nini? Wakati amekaa, Abrahamu alikuwa amezoea kukaribisha wageni kwa nyumba yake. Ilikuwa ni tabia yake. It is his lifestyle. Ilikuwa ni lifestyle. Na Abrahamu akaweza kufunza kijana ambaye alikuwa namuita uncle. Anaitwa nani huyu kijana? Loti. Alimfunza hiyo tabia. So, na ndio wakati mmoja Loti akaweza pia kukaribisha wageni katika nyumba yake. So, this day, kwa sababu tunazungumza leo, hatuzungumzi kuhusu Loti, tunamzungumzia Abraham. Abraham akiwa amekaa tu, amepunga hewa ya jioni jioni, kuna kajua fulani wakati jua linapoenda kutua, kuna jua nzuri sana ambayo iko doesn't burn same na jua ya saa kama hizi. Yes, it is as sweet. Wacha nitumie hili jina. It is as sweet as hiyo jua ya asubuhi. Si ndio? Inakuanga sweet. Na hata watoto wazazi wanaambiwa kwamba watoe watoto wao nje wakati wa jua gani? Wachomwe na jua hiyo ya asubuhi ama hiyo ya jioni wakati inapoenda kutua. It synthesizes vitamin D.
Katika mwili wa mtoto. It is the same. So Abraham alitafuta mahali kuna kajua kazuri, probably, lakini wakati kwa sababu ilikuwa ni katika Middle East, inawezekana ikuwe jua lilikuwa kali sana, so there is a possibility kwamba alikuwa amekaa kwa kivuli, kwa sababu Middle East kuna jua sana. We all know that jua ambayo iko katika Middle East, you cannot compare it na jua la upande huu. So Abrahamu akawa amekaa na akakaribisha wageni ambao walikuwa wanapita. Hawa wageni, kuna siku moja nilikuwa najiuliza, hawa wageni, unajua aliwaambia namna gani? Kujeni mkaweze kukunywa tu maji. Just come. Kuja tukaweza kufanya nini? Mkaweza kunywa tu maji. Unajua maji ambayo Abrahamu aliwapatia ni maji gani? Aliita. Yes, alifanya nini? Maji ambayo alipea hawa wageni, walikuwa ni watu watatu. Si walikuwa ni wageni wangapi? Wangapi? Were they two or three? Walikuwa wangapi? Hamsomi Biblia. Walikuwa wangapi? Yes? Okay. Akaita hawa wageni. Walipoingia akasema, nataka niwapee maji. Nataka niwapatie maji kidogo tu. Sasa hawa wageni, I sometimes don't understand. Hawa wageni kwani walikuwa wanatoshana namna gani? Kwa sababu alisema wachijiwe ng'ombe na wameambiwa kuja tukunywe tu maji. Mtu anapokuambia kuja ukunywe maji kwangu, probably una expect akupatie soda. Si ndio? Ukitembelea mtu akwambie kuja ukunywe tu kamaji kidogo, una expect akupatie kasoda ama chai ya jioni. Yes, kinywaji, a very soft drink na probably some snacks, tumandazi. Lakini hawa wageni aliagiza wakaweze kuchinjiwa ndama na wakaweza kupikiwa ngunia, waliweza kupikiwa chapati ya karibu gunia mzima, and they were only three pamoja na Abraham, na they ate. Hii inatuambia kwamba Adam was the last. Adam alikuwa ni wa mwisho. Do you know Adam? I mean not Adam, Abraham. Abraham alikuwa ndiye wa mwisho ambaye alikuwa kwa kizazi cha Abraham. Alikuwa anatoshana. Hawa watu walikuwa ni vijitu, walikuwa ni majitu. It tells you, ukitaka kujua kwamba the evidence of how these people walikuwa wanatoshana, soma hili fungu, utajua kwamba Abraham ama hawa wageni ambao waliomtembelea pamoja na Abrahamu ambao wanakula ng'ombe, mnaweza kula ng'ombe watu wangapi nyinyi? Na hawa watu walikula ng'ombe watu watatu, na chapati ambazo zilipikwa za gunia mzima, unga, na walikula wakiwa wao watatu. And wakati walipokuwa nakula, this is the time ambapo walifanya nini? Waliahidi Abrahamu kwamba tutakupatia Sarai, mke wako, wakati kama huu next year, a day like today next year, atakuwa na nini? Atakuwa na mtoto, atakuwa na mtoto. And this is what it is connecting to the promises ambazo niliwaambia asubuhi wakati tulipokuwa tunafanya maombi kwamba it comes in with what you give. It comes in with giving. Giving. Giving huwa inafungua mambo mengi sana. Wakati Abraham alizoea kupeana na ilikuwa ni kawaida, hata sisi wacha tuzoee kupeana. Sasa the promise that was there kwamba atapata mtoto, lakini sasa shida ilikuwa ni hii kwamba huyu mtoto ambaye Abraham aliambiwa kwamba atapata, Sarai akafika mahali akafanya nini? This was before the story what I'm telling you is what it was before hawa wageni wakuje. Walikuwa wamekaa a decade, walikuwa wamekaa muda mrefu sana, lakini huyu Sarai ambaye aliyeleta mjakazi akamwambia Abrahamu, labda Mungu alisema tutapata mtoto kupitia kwa huyu mjakazi. Akamwambia fanya hivi, nimekupa huyu msichana, nenda lala naye na tupate mtoto. Labda Mungu alitupromise kwamba tutapata mtoto because they had been promised kwamba watapata mtoto. Wacha tukaweze kupata mtoto na tukaweze kupata kizazi ambacho tulikuwa promised before wakati Abraham atoke mahali alikuwa ametoka kwake. Akaambiwa kwamba na mke wake, lala na huyu msichana tupate mtoto, na huyu mtoto ndiye atakayekuwa mibaraka yetu. So kuna kitu kimoja kilichofanyika. Sarai akaweza kumkosesha mume wake, wakaweza kupata mtoto na mjakazi. The same Adam na Ibrahim wanafanana. Abraham, they have the same traits, they have the same attributes, ambao walikuwa wameamini sana wake zao, waliamini sana wake zao, kwa sababu Adam alikoseshwa na mke wake. Adam aliletewa tunda akaambiwa kula hili tunda. The same thing happened to Abraham. Aliambiwa na mke wake, labda Tutapata mtoto wetu kupitia kwa nani? Kwa huyu msichana wetu wa kazi. And that is what happened. Na Abraham kwa sababu ya kupenda mke wake sana, that is what he did. Akapata mtoto na wakamuita nani? Akaitwa Ishmael mtoto. Was it? Huu ulikuwa ndio mpango ambao Mungu alikuwa amepanga? Yes. Saa zingine haya mambo huwa yanakuja wakati a waiting period time unatumia shortcuts. Wakati Mungu amepromise kwamba atakupatia kitu na wewe unachukua muda mrefu sana, unaona kwamba Mungu labda amesahau, you decide you turn to shortcuts. It teaches us that wakati if you turn to shortcuts, lazima utafanya nini? Lazima utalipia. Lazima utalipia. This is a trap of not waiting for God's promises. Hawakuweza kufanya nini? Kungojea the promises ambazo Mungu alikuwa ameahidi. Mungu alikuwa ameahidi atawapatia mtoto, lakini hakuwa ameahidi kwamba atawapatia mtoto kwa hiyo njia. Yes. Lakini human plans always results to what? To hatred and no satisfaction. Yes. Human, you see, mipango yetu ya wanadamu, kuna saa zingine, wakati mwingine unaweza kuambiwa kwamba unaweza kuwa na ugonjwa ambao umechukua muda mrefu sana, and you are promised kwamba umesikia kwamba unataka kupona. Unakuwa na ugonjwa ambao umechukua muda mrefu sana, ama familia yako kunaweza kuwa na ugonjwa ambao umechukua muda mrefu sana, ama kunaweza kuwa na umaskini. Do you know there are families ambazo unapata babu yao alikuwa ni maskini sana, baba yake akaja akawa ni maskini, uncles zake they are poor. Wewe unazaliwa katika hiyo familia ambayo ni maskini, na unapokaa katika hiyo familia unaanza kujiuliza, probably ni mimi sifanyi kitu ambacho nafaa kufanya. Unaanza kusema kwamba hata waizi huwa wanaomba Mungu na Mungu anawabariki. Kuna wakati tulikuwa tukijadiliana, mtu aliuliza, si waizi wanaomba Mungu wanapoingia, wanapoenda kwa bank kuiba? Mnakumbuka siku moja pale Thika kuna waizi walienda wakakodisha nyumba kando bank ya KCB ikiwa pale, nyumba ambazo zilikuwa hapa kando zilikuwa na stalls. So wakachukua kadhaa hizo nyumba na wakazifanya kwamba ni duka za kuuza vitabu. Walikuwa wanatoa kila siku, wanaona cartons mpya mpya zikibebwa zikienda. Watu wanafikiria, wanasema kwamba na hii biashara, hawa watu wameingia tu kwa hii biashara siku juzi tu na imenoga sana, hii biashara imekuwa nzuri sana. Little did they know that hawa watu walikuwa wanachimba shimo katika hiyo nyumba walikuwa wamechukua, na hiyo shimo sijui walikuwa na bearing nzuri aje, kwa sababu walipanga hiyo shimo ilienda vizuri ikatokelezea kwa kanyumba ambako ni strong room ya hiyo bank, wakiwa wamepitia chini, wakawa wamechimba hiyo shimo vizuri, and kwa muda mrefu wakaweza kusucceed. They succeeded. Na siku moja watu walinda lango, the soldiers, the watchmen did not know, hawakujua ni nini kinaendelea. Hawa watu walitoka tu venye walikuwa wamezoelewa na watu wakitoka na cartons mpya mpya. Before ilikuwa ni cartons za mchanga, walikuwa wakitoa mchanga kila siku, kila siku wanatoa mchanga, wanahamisha, watu wanafikiria ni vitabu. So hii siku ambao walihamisha pesa na cartons, hakuna mtu aliyejua. Ilikuwa kwa gazeti, nyinyi ambao hamsomi news, ilikuwa kwa news, it was all over, ilijulikana. Wakaweza kuhamisha close to 100 million. Ilitolewa kwa hiyo bank, ilitolewa pesa mingi. Wakafanya nini? Wakatoa zote na wakaenda. Sasa siku hii nyingine walifanya hiyo on a Friday. So on a Monday walifanya on a Saturday, sorry, walipofunga mapema. So wakaifanya hiyo yote mpaka Sunday. So on Monday wakati walipofungua kazi, wakaenda wakapata kwamba kumbe walitembelewa na wageni ambao hawakuwa wamealikwa na wakabeba kila kitu. They took everything ambayo ilikuwa kwa hiyo bank, na hata watchmen hawakusikia, hata siren hazikulia. I don't know what happened. Sasa wakati mwingine hiyo ilikuwa ni njia yao ya kupata huo utajiri, lakini kuna wengine walishikwa na pesa zingine zikashikwa na wengine wakaenda. Huu utajiri saa zingine unaweza pata vijana wetu ambao tumelelea kanisani, watoto wetu ambao tumelelea kanisani, hata na sisi unaweza kukaa, lakini ukiitwa katika deal kama hiyo unasema probably this is the way. Yeah, kwa sababu unajua vizuri ukipata 10 million inaweza kukutoa kwa shida nyingi sana. Una opt kufanya nini? Kuchukua shortcuts. Our plans, these are not God's plans. Lakini unafanya nini? Unaamua kuchukua shortcuts kama hizo.
Hata kwa magonjwa, kuna familia unaweza kuwa na ugonjwa. Unakuwa na magonjwa ikitoka kwa baba inafika kwa mama, ikitoka kwa mama kwa watoto, inarudi kwa baba, kwa mother in law, inarudi kwa wapi, inarudi kwa wote wote wote, unasikia ni magonjwa. Unafikia mahali unasema kwamba mimi, unakuja unaambiwa kuna mtu fulani anaponya. Sijuzi kuna mtu ambaye alikuwa anaponya pale Tanzania, alikuwa anaitwa Babu. Waadventista wangapi walifika kwa Babu? Ni wengi sana walifika kwa Babu, si ni kweli? Ni wengi sana walifika kwa Babu. Ulikuwa unakaa tu unaletewa kikombe moja cha maji unakunywa eti unapona. Ni wengi sana ambao walikufa. Wengi ambao walikuwa wako na magonjwa ya kisukari, wanaambiwa usijaribu kutumia dawa kwa sababu umefanya nini? Umepona. Sisi saa zingine kwa sababu ya hizo shida, you opt to do what? To use shortcuts, na unaamua kutumia plans ambazo sisi zetu, hizi plans zinakuwa ni plans ambazo si za ukweli. It is true. Ni ukweli. Tunajua hata kazi, umekaa bila kazi kwa muda mrefu. Umekaa bila kazi, mtoto wako amekaa bila kazi, unaona kwamba unasikia toa 200,000. Ukishatoa 200,000 mtoto wako atapata kazi. Si huwa tunatoa? Si huwa tunatoa watoto wetu wanaingia kwa jeshi? Si huwa tunatoa watoto wetu wanaingia kwa police service, police service. Is it the plan of God kwamba utoe ununue kazi? Unatoa unanunua kazi, mtoto wako anapelekwa Haiti, akifika Haiti anakuwa ni wa kwanza kuuawa. Kwa sababu gani? You use shortcuts ambazo sio mpango wa Mungu. These are the plans of men. They are the plans ambazo sio mpango wa Mungu. Na kama umewahi fanya kitu kama hicho, kama mtoto wako ako kwa jeshi na ulilipa 300,000, sijui tutakufanyia nini wewe, but it is not the plan of God. It is not the plan of God. Haufai kufanya hivyo. Mungu anasema tukaweze kungojea. Wakati Sara na mume wake waliposhindwa kungojea, wakapata huyu mtoto. Mtoto akazaliwa ambaye anaitwa nani? Ismail. Wakati Ismail alipozaliwa, mambo yakabadilika. Mambo yakabadilika. Wale wamama ambao wako hapa and they know uchungu. Sasa imagine umekaa na mume wako miaka mingi hauna mtoto, mjakazi amepata mtoto. Ilikuwa ni nini? Ilikuwa kila wakati. Sasa unajua the interest, because mtoto amepatikana, na tena sio mtoto peke yake, mtoto mvulana amepatikana. Now the interest, the love that was there kwa Abraham, kwa mke wake, ikabadilika kwa sababu amezaliwa nani? Amezaliwa mtoto mvulana. The plan of men. Angalia jinsi mpango wa shetani ulivyo. Sasa huyu kijana amezaliwa, msichana amekuwa sasa yeye ndiye. Sasa nikuulize, msichana ambaye amezalia huko kwako na amezaa na mume wako, anakuwa sasa ni mjakazi tena? Anakuwa ni nani? Anakuwa ni your co-wife. What will happen? Maisha yamebadilika, madharau yanaanza. Good. Unasikia hiyo imetoka kwa mama. Ni mama amesema madharau. They know, they know, they know what happens. Mwanaume ambaye mmeishi na yeye akiwa bwana yako, alafu sasa msichana wa kazi amezaa na mume wako. So she's no longer your maid. She's no longer your help. Yeye ni co-wife. Na madharau yanaanza hapo. Madharau yanaanza hapo. Na mtoto wakati ameanza kukua, wakati mtoto anaanza kukua, anabadilika sasa, ameshajua kwamba huyu mama aliolewa kitambo hapa na hakuzaa, na mama yangu yuko hapa, kwa hiyo sisi ndio tunaopendwa, huyu hafanyi nini? Hapendwi. Madharau yakaongezeka, yakajaa. Huyu mama akaanza kukua, akafanya nini? Mama Sara sasa akaanza kukua na huzuni. Lakini kwa sababu ahadi za Mungu ni za ukweli, tulisoma juzi tukasema kwamba sisi ndio huwa tunachoka kungojea ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu ni za ukweli. Sasa wakati ukafika huu ambao tumesema Abrahamu akakaribisha wageni katika nyumba yake na wakamwambia kwamba nyakati muda kama huu next year utapata mtoto. Na Mungu akawabariki wakaweza kupata mtoto. Walipopata mtoto wakaendelea kukua. The age difference between Isaac ambaye amezaliwa na Sara na Ishmael, age difference was, ilikuwa ni miaka ngapi? Ilikuwa ni miaka ngapi? Akiwa na miaka 12, akiwa na miaka 12 Ishmaeli ndio Isaac anazaliwa. Kwa hivyo hawa ni watoto ambao wameachana miaka mingi sana. Si mtoto wa miaka 12 na mtoto wa 0 years ama 1 year. Si huyo ni mtoto hata anaweza mbeba.
Si tuko na watoto ambao wamelea. Umewahi kuona wewe kwenu kuna ambao walizaliwa watoto wenu ambao wakiwa ni wadogo, unaweza kumbeba, and especially ikiwa mtoto mvulana, msichana, wewe ndio unaweza mfulia huyu mtoto mdogo nguo, unaweza kumpikia, unaweza kumvisha. This is what happened. Wakati Isaac anazaliwa, Ishmael alikuwa miaka 12. Akafika miaka 15. Sasa nataka ukaweze kuona masaibu ambayo yalianza kumjia. Masaibu yakaanza kumkujia Ishmael. Wakati Ishmael akiwa na miaka 17, Ishmael alikuwa na miaka 15. I mean, alikuwa na miaka 5, sorry. Akiwa na miaka 17, Isaac ako na miaka 5. Na wakaanza madharau. Sasa ikawa huyu kwa sababu amezaliwa, and you see, wakati Sarai alipata mtoto, then Abraham akakumbuka kwamba huyu ndiye mtoto wa ahadi, sio huyu mwingine ambaye alizaliwa. So huyu mtoto wa ahadi akiwa mdogo akaanza kudharau mtoto ambaye ni firstborn, ambaye ni mkubwa. Kila wakati kitu kikifanyika, sijui how many firstborns are here? How many firstborns do we have here? Yes, wewe ni firstborn? Elder, wewe ni firstborn? Elder Mayeka, wewe ni firstborn? You can tell, you know the problems ambazo firstborns wanapitia. Kosa lolote likifanywa na mtoto mdogo, ni nani huwa anaulizwa? Yes. Maziwa yakimwagika kwa nyumba na ni mtoto mdogo alimwaga, ni nani anaulizwa? Firstborn anaulizwa. Hata kwangu juzi niliona niko na hako kasichana kadogo. Wakati mwingi anapofanya makosa unapata umerukia kuuliza the firstborn. Unapata umeanza kupigia kelele the firstborn. Yes, it is true. That's what happens. Na firstborn wengi wanaumia kwa mikono ya watu wengine kwa sababu labda yeye siye, unajua, in most cases firstborns wako na shida. In fact, I'm going to write, but wakati wa thesis yangu na kwa research yangu, I'm going to do a research on firstborns. Firstborns wengi katika familia, they don't succeed in life. Wengi, sisemi wote, wengi, they don't succeed. Unapata wako na shida nyingi sana. Wengi wanakuwa kwa walevi. Asipojijua mapema, firstborns anaingia kwa ulevi. Firstborns wengi hawasomi. Ni ukweli. Firstborns wengi hawasomi katika familia. Nimesema wengi. Very many of them, they don't. Wanasoma kama wanasoma, wanasoma baadaye. Mimi ni firstborn. I'm also a firstborn kwetu. I know what I'm saying. Na firstborn kama hatajijua anaweza kufa maskini. Firstborn. Lakini wamebeba mibaraka ya hiyo familia. Semeni amen, firstborns ambao wako hapa. Firstborns wote ambao wamebeba mibaraka katika hiyo familia. But it is only ukifanya nini? Ukijitambua. The promises that God had made kwamba nitakuja kufanya uzao wako ufanye nini? Uwe, alikuwa ameahidiwa hivyo Abrahamu, ukuwe mkubwa. Remember, Ishmael was also a firstborn. Isaac is also a firstborn. Kwa hivyo hawa wote wawili wamefanya nini? Wamebeba mibaraka ya Mungu. Wote wawili wamebeba mibaraka ya Mungu. Sasa ikafika wakati Hagai amekuwa na kichwa kubwa, amekuwa mkatili, na huyu kijana amekuwa mkatili wake. Lakini sasa kwa sababu kumezaliwa katoto kadogo, kumezaliwa mtoto ambaye ni wa mama mwenye hiyo nyumba, ikafika wakati, kawaida tulisema kwamba Abrahamu alikuwa amezoea kusikiza mke wake the same way Adam alikuwa anamsikiza. Tena makosa mengine yakafanywa, akakuja akaambia mume wake, sitaki huyu mwanamke tena hapa. Unajua sasa amekuwa mwanamke, sasa si msichana, sitaki huyu mwanamke hapa, simtaki, simtaki. Abraham akamuuliza, unataka tufanye aje? What do you want us to do? Tufanye namna gani? Sikia jinsi ambavyo Sarai anavyomwambia Abraham, kwa sababu Sarai ndiye amemwambia sitaki huyu mwanamke hapa, na anaambia mume wake. Mume wake akamuuliza, unataka tumfanyie nini? What do you want us to do with her? Sarai akafanya nini? Sara akafanya nini? Akamwambia mfukuze. Abraham did the same. Did exactly what he was told by nani? By By Sarah. Akafanya nini? Akamfukuza. Na kwa sababu ya mapenzi ambayo aliyokuwa nayo na huyo mtoto, kwa sababu mtoto ni wake, akafanya nini? Akampangia kitu cha kufanya nini? Chakula. Na akampa pia na nini? Akampa pia na maji ya chupa. Akamwekea maji ya chupa. Alipomwekea maji kwa chupa, wakatembea. Sasa Hagar akatoka na mtoto wake amembeba. Mtoto wake wa miaka ngapi? Miaka 17. Wanatembea kwa jangwa. Wamefika mahali katika the wilderness ambayo ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa Beersheba. Yes, it was called Beersheba. Na mahali walipofika pale, kwa sababu ya kutembea, chakula walichokuwa wamepakiwa, walikuwa wamepangiwa na Abrahamu, kikaisha kwa njia. Maji ambayo waliokuwa wamebeba ikaisha. And it's only that haujaona kwa picha, uone jinsi ambavyo the Middle East ilivyo. Ni jangwa. Jangwa, wale ambao hawajaiona, hawajaienda Turkana, ni mahali ukisimama hapa huwezi ona mwisho, and it is flat. Hakuna miti kama hii. Hakuna miti ambayo mnayoona. The only thing ambayo huwa inapatikana sometimes, it is called shrubs. Shrubs, wale ambao wako kwa shule, you understand what I mean when I say shrub. Shrub ni kanini? Ni kama nini? It is like a small bush, eh? Tumiti kidogo tu. Tumiti. Yeah, ni tumiti. Ndizo zinazopatikana kwa jangwa. Sasa tunamuona Hagar na Ishmael wakitembea, and where are they going? They don't know. Hawajui wanapoenda. So wakaenda, wakatembea. Walipofika katikati ya maji yameisha, chakula kimeisha, na Hagar akafika mahali akasema kwamba kwa sababu hatuna kitu kingine cha kukula na hatuna hata na maji, hatuna maji, mimi nitafanya nini? Akachukua mtoto wake, and Hagar was in despair. She took the child. Akachukua mtoto wake ambaye sasa kwa saizi hata kama ni kijana mkubwa 17 years, ameisha nguvu, hana uwezo. Mama amejaribu kujipa nguvu kwa sababu ya mtoto wake, akamwenda akamweka kwa kichaka, alafu akaenda kando akasema kwamba wacha nimweke hapo mimi akufe, lakini mimi nisione mtoto wangu akifa. This is the pain. You just don't know. Nyinyi ambao hamna watoto, nyinyi ambao hamna watoto, hamjui the pain ambayo mzazi anakaa akiona kwamba mtoto wake hana kitu cha kukula. You don't know. Hamjui. Lakini kama mtakapofika nyinyi youths ambao mko hapa, yeah, these youths ambao mko hapa, wakati utakapopata mtoto, you will know. Wazazi hawa ambao wako hapa, they know what it feels. Unatembea na hauna pesa ya kununua chochote cha kuja kwa nyumba upee watoto. It is painful. Ni uchungu. Sasa hebu angalia wakati huu, hata saa zingine haiwezi fananishwa na ya Hagar, kwa sababu wewe unajua kwamba kesho utatoka uende kazini. Sasa Hagar hakuwa na hopes. She was in despair. She did not know what will happen in the next minute. Aliona mtoto wake anakufa. Alikuwa ameisha nguvu kabisa. Akamchukua, akaenda akamtandikia leso ambayo alikuwa amebeba, akamtandikia kwa shrub, a small shrub ambayo ilikuwa hapo, akamweka kwa kivuli kidogo kwa hiyo desert, akalala hapo. Akasema, mimi sitaki kuona mtoto wangu akifa. I don't want to see. Sitaki kuona mtoto wangu akifa. And she went. Alienda akakaa kando. What did she do? In most cases, nyakati kama hizo, we don't pray. We don't pray. Kwa sababu gani? Hauna nguvu ya kuomba. We don't pray. Have you ever been found in, umewahi jipata in a situation like that? Kwamba shida zimekuingia katika maisha yako. Umepatikana na matatizo ambayo you cannot even pray. What you are doing ni kufanya nini? Ni kulia tu. It is only crying. Mtoto alipobaki pale akalia. Hagar anangojea mtoto wake afe. What happened? What happened? Ebu soma katika hiyo verse ambayo tulisoma. Nisomee. Nisomee verse 18. Nisomee 18 please.
Arise, lift up the lad, and hold him fast with your hand, for I will make him a great nation.
Yes. Sorry, nisomee 17.
17. And God heard the voice of the lad, and the angel of God called to Hagar from heaven and said to her, What troubles you, Hagar? Fear not, for God has heard the voice of the lad where he is.
Amen.
Maombi ambayo Mungu aliyosikia hayakuwa maombi ya Hagari, hayakuwa maombi ya Ibrahimu akiwa mahali alipokuwa, alipojua kwamba mtoto wake na Hagari wameenda. Hayakuwa hayo maombi, si maombi ya hawa watu ambao Mungu aliyosikia, lakini Mungu alisikia kilio cha mtoto. Alisikia kilio cha mtoto huyo ambaye alikuwa anafariki. Mtoto alilia, and this is the kind of pain, this is the kind of prayers that God hears. Wakati unapoomba ndani ya roho yako unasikia, saa zingine unakuwa tu ni kulia peke yake, unalia. You are not praying. I won't tell you. These are the kind of prayers ambazo Mungu husikia. Unajipata kwamba mimi sina kitu kingine. Ugonjwa umekuwa na, nimekuwa na ugonjwa, umefika mahali hata hausikii kuomba, hausikii. Umekuwa na shida zimekuandama katika maisha yako. Umeangalia watoto wako. Unajua hakuna kitu kinakuwa kigumu, kibaya kama umezaa watoto. Hawa watoto wote hakuna mtoto mmoja hana ako na kazi. Wote wameingilia madawa ya kulevya, wengine ni walevi, wengine sijui wako wapi, wasichana hawajaolewa. Mzazi kama huyo huwa ako na uchungu wa hali ya juu. Na wakati kama huo ni kulia peke yake unalia. I want to tell you today that Mungu husikia hayo maombi. And he hears such kind of prayers. Kuna wakati mmoja Elijah katika kitabu cha First Kings chapter 19 and verse 4. Wakati mmoja Elijah alipoangamiza manabii wa uongo, alifanya nini? Alikuwa anatafutwa auawe. Alikuwa anatafutwa auawe na nani? Alikuwa auawe na nani? Jezebel, exactly. Alipokuwa anatafutwa auawe, akakimbia. And listen to what it says. Chapter 19 verse 4 inasema hivi. But he himself went a day journey into the wilderness and came and sat down under a broom tree. And he prayed that he might die and said, It is enough, God, it is enough. Now, Lord, take me, take my life, for I am not better, I am not better than my fathers. Elijah alifika mahali akaona kwamba mimi natafutwa na hakuna mahali pengine popote naweza kimbilia. Akaambia Mungu, nichukue. Look at the kind of prayers ambazo mtu amefika mwisho. Wakati umefikishwa mwisho na matatizo, wakati umefikishwa mwisho na shida, wakati umefikishwa mwisho na magonjwa, wakati kama huo Mungu anasikia. And this is the time Mungu alimkujia Elijah. Mungu alimjia Elijah. And it is, we also have another person. Ebu soma in Psalms 142, Zaburi 142 kuanzia 1 mpaka 3 inasema hivi. Wacha nisome mwenyewe. David in the cave. This is wakati David alikuwa kwa cave. Psalms 142 verse 1 to 3 inasema hivi. I cry aloud to the Lord. I lift up my voice to the Lord for mercy. Pour out before him my complaint. Before him I tell my trouble. When my spirit grows faint within me, it is you who watch over my way. In the path where I walk, people have hidden a snare for me. When my spirit grows faint. Wakati umefika mwisho hata hauwezi kuomba. Wakati umefika mwisho unaona kwamba majaribu yamekuandama kila mahali. Kila mahali. Watu wengine walisoma, mliokuwa mnasoma nao walimaliza wakapata kazi, wewe bado hujapata. Wengine waliendelea na masomo universities, you did not even set your foot kwa university, you did not. But I want to tell you today kwamba Mungu ahadi zake alizokuwa anaahidi, alizotuahidi nyakati zile, they are still valid. They are still valid. Kwamba nitakupatia. Na amesema utakapoomba nitakupatia, utakapoomba nitakupa. So katika kitabu cha Mathayo, Yesu mwenyewe, angalia kitabu cha Mathayo 26 verse 8. Jesus himself said, my soul is overwhelmed. Yesu mwenyewe wakati alipokuwa anaomba pale Gethsemane alisema kwamba my soul is overwhelmed with sorrow, to the point of death. Stay here and keep watch with me. Alikuwa na wanafunzi wake ambao walikuwa wamebeba, na anasema kwamba my soul is overwhelmed. Ni wakati wewe unasikia kwamba umeshindwa. I want to tell you that wakati unasikia kwamba unafika mwisho, this is the time that God comes.
Mungu hatakuja wakati we mwenyewe utakuwa na nguvu zako, unasikia kwamba mimi niko na uwezo, naweza kujifanyia haya. Lakini wakati utakaposikia kwamba you are despair, wakati umefika mwisho ukasikia kwamba mimi sina kitu kingine chochote cha kufanya. Ellen G. White advises us that often those who suffer most are those who are least understood. Katika kitabu cha Ministry of Healing ukisoma page 241, yes, sema kwamba God allows wilderness moments not to destroy us but to reveal himself more clearly. God allows wilderness moment not to destroy us but to reveal himself more clearly. Unaona, wakati Hagar na mtoto wake Mungu anawakubalisha watembee mbali sana, watembee mbali wafike kwa wilderness. Akafanya nini? Ndio aweze kujidhihirisha, aweze kuonyeshana ukuu wake. So tunajua kwamba God responded to Hagar. He responded to Hagar. And kitu ambacho tunajiuliza wakati huu, ukisoma verse 17 inatuambia kwamba Mungu akamwambia Hagari, wacha kulia na usidhoofike moyoni mwako kwa sababu nimesikia maombi yako. Wakati alipogeuka akaona nini? Aliambiwa na Mungu akaweze kuturn na akaona nini? What did she saw? Aliona nini? Aliona maji, si ndio? Yes. Wakati Hagari alipoturn, aliambiwa na Mungu akaweze kugeuka, akaona maji. Sasa nawauliza swali hili, hayo maji yalikuwa ama hayakuwa? Kwa sababu si ilikuwa ni jangwa, na Hagari si alikuwa hapo, na si alikuwa analia kwa sababu hakukuwa na maji, lakini alipogeuka akaona maji. What happened? What happened? What happened? Maji yalitoka wapi? God provided, but hayo maji yalikuwa ama ni Mungu alileta? What happened is he only opened eyes. Mungu alifungua macho ya Hagari akafanya nini? Akaona maji. Sio kwamba hata Biblia haisemi kwamba Mungu alileta maji. Inasema Mungu alifungua macho, Hagari akafanya nini? Akaona. Even you today, it is only because we don't have faith. It is only because we don't pray. It is only because we are not cleaned. Hatujajishikanisha kwa Mungu vizuri. Ndiyo maana macho yetu yamefungwa, hatuwezi ona mibaraka ambayo imetuzunguka. Tunakwambia siku ya leo kwamba ukaweze kumtolea, umeambiwa na Mungu toa, give, bila kujiuliza nitakula nini. Peana, because wakati Hana alipoomba apewe mtoto akasema nitampeana, she gave the only son ambaye alikuwa nayo bila kutaka kujua ni nini kingine atafanya. Lakini when you give it all, you receive all. When you give all, you receive. Unajua unafikiria saa zingine ni kupoteza, unapoteza, but God gives you all. Wakati Hagari aligeuka, aliona maji ambayo Mungu alikuwa amemwekea. This is what happens. Tumefungwa macho na mambo ya dunia hii. Tumefungwa macho na shida ambazo tuko nazo. You forget to pray. Wakati matatizo yamekushika, wakati matatizo yamekujia katika maisha yako, jipeane kwa Mungu na ataweza kufungua macho na utaona mibaraka, utaona mambo makubwa ambayo Mungu amefanya nini? Amekuwekea. He will reveal everything ambayo ulikuwa unataka kuona. It is there with us. There is nothing ambayo haiko, hatuko nayo. So my last insight ama quote kutoka kwa Ellen G. White inasema hivi katika kitabu cha Testimonies Volume 3 page 479 inasema hivi: many are in darkness because they have not seen the evidences of God's care that surround them. I repeat, many are in darkness because they have not seen the evidences of God's care that surrounds them. Mambo ambayo ni makuu ambayo yanafanya nini? Yanatuzunguka. Tuko kwa giza. Tuko kwa giza kwa sababu hatujui na hatutaki kujua, kwa sababu sisi tumejiweka shida zetu. Mimi nimezaliwa kwa shida, mimi nilizaliwa kwa ugonjwa, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Unalia shida ambazo ziko nazo, unasahau kwamba the God who promised kwamba sisi ni watoto wake. Our God promised. Yes, our God promised. Na kama kweli Biblia inasema kwamba inasema, can a woman forget a sucking child Ni Mungu anauliza. Mungu alikuwa anauliza kama kweli mama mzazi hawezi sahau mtoto wake ambaye ananyonya na yeye ni mwenye dhambi. Wewe ambaye tu uko hapo unalia kwa sababu ya watoto wako hawana chakula. Saa zingine mimi nahuzunika nikijua mtoto wangu hana kitu. I feel it. But now Mungu anauliza kama wewe ni mwenye dhambi na you have that feeling of love, that amount of love to your child, how about me? How about mimi Mungu ambaye ndiye niliyekuumba? Mimi ndio ninayeshikilia uhai wako. How about me? Kwa nini unajililia? Kwa nini unalia kila wakati kwamba I don't have this? Just bring your troubles. Leta shida zako kwa Mungu, and he is very just. Our God is just and his promises are true. Our God's promises are true and he is going to give you. Leo kama kweli unasikia, kama kweli umesikia, probably you are forgotten. Probably you feel my life is like my life is forgotten. Mimi maisha yangu nimeishi kwa shida nyingi sana. Niko na magonjwa, niko na wagonjwa, nimeishi kila wakati nikipata pesa nazipeleka hospitali kwa wazazi. Yes, niko kazi, lakini pesa zangu napeleka kwa ugonjwa. Our God is telling you today that he is able, he is able kumaliza haya yote. Ako na uwezo wa kumaliza haya yote. Hatutaki pesa ambazo unapata kwa kazi unayofanya iende hospitali. In Jesus name. Hautalipa tena mwaka huu ambao tumeanza. And this is the reason to why tumeanza mwaka huu kwa maombi. Tujilete kwa Mungu tuweze kuondoa hayo mambo yote ambayo yalikuwa, na tuweze kuambia Mungu, mume wako anaishi kufanya kazi uko kwa nyumba, mume wako kila wakati anafanya kazi, akileta pesa saa zote sina, saa zote school fees mtoto amefukuzwa, saa zote kuko na haya. In Jesus name tunasema kwamba mwaka huu kuna pesa ambazo zitakaa kwa mfuko wako. Zitafika kwa sababu gani? Na zitakaa kwa sababu gani? Kwa sababu we will remain in these promises. Tutafunguka macho na tuweze kuona mibaraka ambayo Mungu ametufanyia. Lakini naye Mungu anasema kwamba leteni. Make sure that you give. Yesu ama Mungu anasema kwamba tuweke mali yetu mahali ambapo hakuna nini? Hakuna nondo ama wa kuweza kukula mali yetu. Yes. And let us store our riches in heaven. And our riches are where our heart is, where our riches. Yes. Roho yako iko kwa bank. Unaona wakati milioni yako imelala kwa bank, you will always know that I have 1 million. I have 2 million. Ni nini hicho ambacho kitakacho niogopesha? Angalia hawa watu ambao the riches, the MPs, hawa ambao wanasikia they have power and they have money. Huyu mtu hakuna kitu hawezi fanya because of what? Anajua vizuri kwamba he can go to any good hospital. Anaweza fanya anything. Mkienda kwa kesi hata akikufanyia anything wrong, akienda ataweza buy. Anaweza kununua judges. Yes. Lakini wewe kwa sababu ni maskini, wewe hauna chako. But I want to tell you today, siku ya leo, na kuahidi kwamba hayo mambo yote ambayo umepitia, hayo mambo yote ambayo umepitia, wewe umefeel, umesikia kwamba hauna kitu, sina, sina, kuja kwa Mungu and he is able, he is able to give. Wilderness does not mean abandonment. Wakati uko katika hiyo wilderness, wilderness ya magonjwa, wilderness ya shida, doesn't mean abandonment. Haimaanishi kwamba Mungu amekuachilia. No, God is still with you. Hata katika hizo shida zote uko nazo, hata kwa magonjwa ambayo uko nayo, God is still with you. God is still with you. So it doesn't mean that you have been abandoned just because you are in that wilderness. Another thing, God's timing is very perfect. God's timing is perfect. It's the perfect one. Ishmael cried before death. It was before death Ishmael cried and God heard him. Mungu akasikia hayo maombi. And let me tell you, it was not prayers. Hayakuwa ni maombi, ilikuwa ni kilio. Ishmael was just crying. He was just crying, nothing else. Lakini Mungu akafanya nini? Akasikia. Hakuna mahali tumeambiwa kwa Biblia kwamba Ishmael was praying, but he was crying. Na Mungu akafanya nini? Akasikia maombi yako. So God intervened and when it was too late. Yes, ilikuwa ni kama ni karibu akufe, lakini Mungu akafanya nini? Akajidhihirisha.
So God will come at a time you feel that everyone has forsaken you. Everyone has gone. You have been left alone. But God will come. Mungu atakuja hiyo dakika ambayo unaona ndio ya mwisho. The church must reflect God's hearing ear. Yes, we must reflect. Sisi, we must reflect this. Yes. Rafiki yangu ambayo yuko hapa, unaweza kufeel, unaweza kusikia kama Ishmael. I don't know whether unaweza kujiweka kwa hiyo kiatu. Hebu jiweke kwa hiyo kiatu ya Ishmael. Jiweke and fit in it. Usikie kwamba wewe uko dakika ya mwisho. You have been pushed aside. You have been overlooked. Na unalia silent, you are crying silently. We might not see the tears in you, lakini you are doing what? You are crying silently. I want to tell you right now that God will hear that voice of cry. God will see those tears that you shed in secret. He will hear. Na atafanya nini? Ataweza kusikia. So if God heard Ishmael in the wilderness, he will hear you in your situation. Kama alimsikia pale kwa wilderness, hata wewe katika hiyo situation ambayo uko nayo, Mungu ako na uwezo wa kukusikia. There is no sorrow that he does not share. No burden that he does not bear. There's no burden. Hakuna mzigo ambaye hawezi kukubebea. Ukisoma katika kitabu cha Desires of Ages, page 8, page 356, you hear these words kwamba there's no sorrow that God cannot share. There is no burden he cannot bear. There is not even one ambaye hawezi kukusaidia kubeba. Kwa hivyo nataka kuomba na mtu ambaye ana feel that you are in that wilderness. Umeshikwa. Tumekuwa kwa maombi katika hii wiki nzima. Tumeweka maombi mengi sana hapa. Tumeomba, watu wameleta maombi yao hapa. Wamesema kwamba nimesikia watoto wengine wakikuja hapa wakisema shosho yangu ni mgonjwa, nataka ukaweze kumwombea. Mwingine tuliomba naye akasema kwamba shosho yangu ako kwa safari, nataka. These are prayers. Watoto wameleta maombi ya wazazi wao. Wamesema kwamba tunataka wazazi wetu wakaweze kupata school fees. Tunataka wazazi wetu ukaweze kuwabariki. Wengine wameleta maombi ya magonjwa. Tuko na wazazi wagonjwa, tuko na ndugu zetu wagonjwa. Maombi yamejaa hapa. Kama haujapata nafasi ya kulete maombi yako hapa, nataka we mwenyewe ukaweze kujileta, ukaweze kusimama. Na ukisikia kwamba you have a special prayer that you'd like us to pray, tutaita wazee hapa na tutaweza kuomba pamoja nawe. Elders, naomba mkaweza kusimama. Wacha tusimame na tukaweza kuimba ule wimbo wetu wa mwisho number 135. Tusimame. Tusimame. And if you feel that you're in that wilderness, you are in wilderness and you want us to pray together. You want God to intervene. You want God to come to you. You feel that kabisa, kabisa unataka Mungu akaweze kukuonekania na kuomba ukaweze kuja hapa mbele tukaweze kuomba pamoja nawe. Na kama haujaleta maombi, elders, naomba mkaweze kuja hapa. The elders ambao mko kwa hii kanisa, kindly come together. We come and pray.
Maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Sayari ya maombi
Ile sadaka ambayo tulisema, this is the time ya kuleta hapa, tutaweza kuiombea pamoja. Kama uko na hiyo sadaka, tafadhali njoo ukaweze kuweka hapa katika, na umeandika pale precision, you can write anything ambayo uliweka hapo ya kuweza kushukuru. Tutaweza kuiombea pamoja. Kwa hivyo tutakapoendelea na hiyo verse ya mwisho, wanapoleta, na wale ambao wanataka tukaweza kuomba pamoja wakifika hapa mbele. Malizia hiyo verse ya mwisho.
Saheri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa tamu.
Yes.
Yesu atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa tamu.
Asante. Thank you so much. Wale ambao weka sadaka ni hapa. Tunataka kuomba. Tunataka kuomba. Wale ambao hawajaleta sadaka ndio tunaongojea. Naona kuna waendelea kuandika. Leta tafadhali. Yes. And we want to pray. Na tunataka kuomba tukiweza kumaliza, tukifikia kilele cha siku zetu 10 za maombi. Tumekuwa na maombi mengi sana ambao tumeleta hapa. Na tunaamini kwamba kwa sababu sisi ni Wakristo ambao tunaamini katika maandiko ambayo yako katika Biblia kwamba neno la Mungu ni la ukweli. Tunataka kuita huyo Mungu, tunataka tumuite ili kila mtu ambaye ameleta ombi lake Mungu akaweza kutusikia. Maombi yote ambayo yamewekwa hapa katika hichi kijisanduku tunataka kuyaombea yote, na Mungu tunaamini ataweza kusikia haya maombi. Tunataka kuomba na elders watatu. Joshua, elder, you pray. Elder Mayeka, and I'm going to close. If you feel that you still want to come over, we still have time, so kindly get your mic and we want to pray. If you feel kama inawezekana upige magoti, you call unto God, call unto your God the way you feel that it is good with you. It is possible, you can as well kneel na tukaweze kuomba. Tafadhali, tunataka kuomba katika hiyo njia ambayo tumesema. Na utaweza, elder, utaweza kukumbuka sadaka ambayo wameomba wote. Elder Joshua, you'll remember every person ambaye amekuwa hapa, ambaye ameakilishwa, na pia kwa sababu ya maombi ambayo yako hapa katika kijisanduku hiki, na ndio tukaweza kumaliza. Kwa hivyo na tuweze kukumbuka wote ambao ni wagonjwa ambao wamejileta hapa mbele na wanataka Mungu akaweze kusikia. Kwa hivyo ni ombi la imani, ombi la imani, na tunaamini kwamba Mungu atatenda. Tuweze kunyenyekea, tuweze kuamsha hawa watoto ambao wamekaa, wacha waamke waweze kusimama, wacha wasimame. Hawa watoto ambao wamelala, wainue, tunamaliza kwa maombi. Wainue wasimame, tukaweza kushirikiana, kushiriki katika maombi. Wacha wasimame. Kama unaweza simama. Yes, wacha wakaweza kuinuka, tukaweza kuomba pamoja. Asanti, asanti. Pole kwa muda, lakini wacha tukaweza kumaliza kwa ombi. Hatutachukua muda mrefu, ni maombi mafupi mafupi, alafu tukaweza kumaliza. Elder.
Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, twaja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Asante kwa vile umetufikisha masaa haya.
Twaleta kwa njia ya kipekee tumeleta mahitaji yetu ya kipekee mbele zako. Wale ambao wameweza kusimama hapa mbele na wakabidhi mikononi mwako, wana mahitaji, wana shida, wanajihisi vibaya, basi hata watoto wetu naweka mikononi mwako uweze ukawasaidia kulingana vile tumeweza kuandika vijikaratasi mahitaji ambayo tunahitaji katika mwaka huu. Tuomba Baba uweze kutuzidishia na tutazidi kushukuru. Basi kanisa letu naliweka mikononi mwako, lina mahitaji ya kipekee. Tunahitaji hela za ujenzi. Hebu Baba uweze ukatusaidia tupate njia na namna ya kuweza kupata. Basi wakati huu naombea watoto wetu ambao walioko shuleni na wale ambao wako na sisi hapa, na wakabidhi mikononi mwako uweze kuwalinda, uwakinge na mabaya wanapotembea hadi wanaporudi, hadi wakati watakapokutana. Mwaka huu na ukabidhi mikononi mwako tunapokuwa chini ya nyumba yako. Hebu Baba tuongoze, utulinde, tuweze kutembea na imani na tutembee tukihubiri jina lako na majirani zetu waweze kupata injili hii. Basi Baba, tumebarikiwa kwa siku 10 ambayo tumekuwa nazo na tumefika kikomo, tumefika mwisho, na hebu tusaidie tuweze kutembea kwa njia ambazo zinazofaa machoni pako. Hebu tujibu maombi yetu kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu.
Our dear, we come before our name because you have been with us. Your name, O Lord Father, because of everything that you have done to our lives, O Lord Father. O Lord Father, we thank you because of your children have brought prayer items, O Lord Father, and have made a promise, O Lord Father. We thank you because of the offering that you have given, O Lord Father. O Lord Father, we request you, O Lord Father, because you promised us, O Lord Father, that when we come before you, O Lord Father, whenever we come in your presence, O Lord Father, we request you, Lord Father, may you answer our prayers according to your will. We thank you, Lord Father, because of those who are not feeling well. We praise your name because you are touching them, O Lord Father, and you are healing them in the name of Jesus Christ, O Lord Father. We thank you, Lord Father, because of those who have divine challenges. They have brought their request before you, Lord Father. I will request you, Lord Father, may you hear them and answer them according to your will. We thank you for the entire week, 10 days of prayer that you have had, O Lord Father. We thank you for the petitions that you have put before you, including the year 2026 resolutions, O Lord Father. I will request you, Lord Father, may you fulfill them to us. Some of us have different challenges, including financial. O Lord Father, you are facing divine difficulties here and there. I will request you, Lord Father, may you hear us and answer us, O Lord Father. We remember our children, O Lord Father. First and foremost, we praise your name because we asked, O Lord Father, when they were sitting for the exams, O Lord Father, and then you answered their prayers, O Lord Father. We thank you for the good results. We thank you for the schools that you have given them, even the Form 4 who are waiting to be admitted to the universities, O Lord Father, and other colleges, O Lord Father. How we praise them before you, O Lord Father. We request you, Lord Father, because silver and gold come from you, Lord Father. May you continue blessing them, O Lord Father, so that they can get a better price for them in future, Lord Father. As they are looking for the colleges and the universities, O Lord Father, may we put their requests before you, Lord Father. You place themselves, O Lord Father, where they can go spiritually, O Lord Father. We thank you even for our neighbors, friends, and relatives, O Lord Father, our parents, our brothers and sisters, wherever they are. We place them before your hands, O Lord Father, in a very special way, O Lord Father. May you be with them, guide them, and protect them in the name of Jesus Christ, O Lord Father. Be with us now and forevermore, for we pray, believing and trusting in the name of Jesus Christ.
Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu, tunakuja miguuni pako tukikulilia ukaweze kusikia maombi yetu. Asanti kwa sababu wewe Mungu ahadi zako ni za ukweli. Tunakushukuru kwa sababu umeahidi kwamba tutakapokuomba utaweza kutusikia. Baba, tumekuja Mbele yako tukileta wagonjwa wote ambao wako katika kanisa hili. Baba, tumekuja tukileta wagonjwa wote ambao Baba hawako katika kanisa hili lakini wamewakilishwa na wapendwa wao hapa kanisani. Baba, tunakuomba mahali waliko ukaweze kuwaguza. Baba, Mama Irene alitaja kwamba ako na mama in law. Baba, na ako pia na wa brother zake na sister ambao hawajisikii vyema. Baba, mahali waliko tunaweka mikononi mwako ukaweze kuwaponya, na wakati tutakaposikia kwamba Baba wamerudi katika hali yao ya afya nzuri, hatutasahau kulishukuru jina lako. Kuna wengine ambao tuko nao hapa Baba ni wagonjwa, wameng'ang'ana kufika hapa kanisani, hawakuona ni vyema wakae nyumbani, lakini miili yao Baba inauma. Baba, tunakuomba ukaweze kuonekania wewe ambayo huwa unaona siri, wewe ambaye uliojibu Ishmael wakati alipokuwa tu analia, hakuweza kujua pia kuomba ni nini, hakuweza kuomba. Baba, tunakuomba ukaweze kuwasikia, ukaweze kuonekania. Sikia kilio na ukaweze kuona kilio chetu Baba, machozi yetu ambayo tunalia kila wakati kwa sababu ya matatizo ambayo Baba yanakumba wana wako. Tunaweka mikononi mwako tukikuomba ukaweze kutupa kulingana na jinsi utakavyoona inastahili. Asanti Baba kwa sababu tumekuomba tukiamini kwamba si kwa mapenzi yetu, si kwa sababu sisi ni wema, lakini ni kwa sababu ya mapenzi yako haya yote yataweza kutimika. Asanti kwa sababu ya kanisa hili, kwa sababu ya viongozi, asanti kwa sababu ya pasta. Baba, tunaweka mikononi mwako ukaweza kuwabariki, ukaweza kutuonekania mipango yote hata na mchango ambao uko mbele wa kanisa hili Baba, kwa sababu ya kuweza kuongezea na kuweza kuendeleza kazi yako, tunakuomba ukaweza kubariki kila mmoja wetu tutakapokuwa tunaondoka, kila mmoja akienda kazini mwake, ukaweze kutubariki ili tusikaweze kuja kanisani bila kitu cha kuweza kukutolea. Asanti kwa sababu umetusikia, asanti kwa sababu umetujibu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.